Mtazamaji wa Mwanamteule Media, lakini na msikilizaji wa Radio Sengerema, karibu katika kipindi hiki maalum ambacho nimekutana na wadau wangu hapa ili tuweze kuzungumza machache kati ya mengi kuhusiana na mitazamo ambayo ipo kwenye jamii, lakini utajifunza mengi kutoka hapa kwenye jukwaa letu. Dhana nzima ambayo tunaiangazia leo, tunaangalia mwitikio wa watu huko nje upoje kuhusiana na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini je, unyanyapaa hapo ulipo umeisha ama umepungua? Lakini mwitikio wa kupima, mimi na wewe tuna mwitikio chanya wa kupima virusi vya ukimwi, lakini tutagusa kidogo pia kwenye maeneo hayo kwamba kwa hawa ambao wameanza matumizi ya dawa, mwitikio ukoje kufuatilia matumizi ya dawa na vituo vyao na uratibu, kwa sababu mambo yote haya yanakwenda pamoja. Katika jukwaa letu tumealika wadau mbalimbali na wadau hao, miongoni mwa wadau hao ni pamoja na Mohamed Kombo ambaye ni mratibu wa CHAK, lakini pia nina Dionizi Simon kama kijana nimemwalika nawakilisha vijana, lakini pia nina Juma Mnyeti ambaye ni mwenyekiti wa Konga kwa wilaya hii ya Sengerema, lakini pia na Elizabeth Faustine ambaye ni kijana. Kwa hiyo ninao vijana hapa nimewalika ili nao watoe mchango kulizungumzia kundi la vijana, lakini pia na Dr. Neton Joseph ambaye ni mratibu wa kudhibiti ukimwi kwa hapa Sengerema. Karibuni sana washiriki wangu katika kipindi hiki.
Asante sana.
Ndio. Tuingie moja kwa moja tukianza na Bwana Mohamed Kombo ambaye ni mratibu wa CHAK. Huu ni kama msamiati hivi ili tufahamu CHAK ni nini.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyonitambulisha hapo awali, kwa jina naitwa Mohamed Kombo, ni mratibu wa kudhibiti ukimwi ngazi ya jamii. Sasa kwa kilugha ya Kimombo tunasema ni CHAKI. CHAKI ni kifupisho chenye maana ya kwamba ni Council HIV AIDS Coordinator. Kwa hiyo kwa Kiswahili kizuri au kwa Kiswahili adhimu ni mratibu wa kudhibiti ukimwi ngazi ya jamii. Vivyo hivyo kuna mratibu wa kudhibiti ukimwi ngazi ya afya ambaye ndiyo DAKI. Ndio.
Okay, tutaingia huko ili tufahamu majukumu yenu. Tukianza na wewe moja kwa moja, CHAK majukumu yenu ni nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tukija kwenye majukumu ya CHAKI lazima turudi katika ngazi ya halmashauri, kwa sababu ni nyadhifa au cheo ambacho kinatokana na mamlaka ya serikali za mitaa kupitia halmashauri zetu zilizopo katika nchi yetu. Kwa hiyo kila halmashauri kupitia mwongozo wa mkakati wa kudhibiti ukimwi ulielekeza halmashauri zote lazima ziwe na waratibu wa kudhibiti ukimwi. Na waratibu wa kudhibiti ukimwi hawa wamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna mratibu wa kudhibiti ukimwi ngazi ya jamii ambaye ndiyo CHAKI, alafu kuna mratibu wa kudhibiti ukimwi ngazi ya afya ambaye ndiyo DAKI. Na yule DAKI kiutaratibu anatakiwa awe dokta, kwa sababu anaporatibu ukimwi kwenye ngazi ya afya kule mara nyingi atakutana na wale watu moja kwa moja, kwa hiyo lazima awe ni daktari kule. Lakini sisi ambao ni waratibu wa ukimwi ngazi ya jamii tunakutana na jamii huko kawaida. Tuna engage kwenye mambo yote ambayo yanakutanisha jamii na inaweza akawa ni vihatarishi kwenye jamii vikasababisha maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Lakini pia tuna pray au tunafanya shughuli ya msingi kabisa ya kuelimisha jamii kupitia majukwaa mbalimbali. Tunafanya uelimishaji kupitia madarasa huru, tunafanya uelimishaji kupitia vyombo vya habari kama ninyi hapa, tunafanya uelimishaji kupitia majukwaa mbalimbali, semina zinazofanyika kwenye jamii, lakini kwenye makumbi ya starehe tunafika, kwenye nyumba za wageni tunafika, kwenye maeneo ya mwaloni tunafika, kwenye maeneo ya migodini, kwa maana ya yale maeneo hatarishi yote tunafika. Lengo ni kutoa elimu ya uelimishaji juu ya namna gani ya kupambana na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, lakini hata ambao tayari Kwa bahati mbaya wamepata maambukizi ya virusi vya ukimwi, namna gani wanatakiwa wachukue hatua za kijamii kuwaelimisha jamii kwamba wasiwachukulie hawa watu kama sio watu wengine. Kwa hiyo tukirudi kwenye swali lako la msingi, sisi kama waratibu wa kudhibiti ukimwi ngazi ya jamii, kazi yetu kubwa ni kufanya uelimishaji, lakini ni kiungo muhimu kati ya wadau mbalimbali waliopo katika halmashauri yetu wanaofanya au wanaotekeleza shughuli au afua za ukimwi, kuweza kuwa connect, kuwaunganisha moja kwa moja na serikali ili waweze kufanya kazi zao vizuri. Kwa hiyo ukija halmashauri utakutana na mratibu ambaye ni Chaki. Huyu ndio atakuwa kiungo wa kuconnect, wa kukuunganisha na mifumo ya serikali, kukutambulisha rasmi ujulikane kupitia ofisi ya mkurugenzi, kwa sababu tunafanya kazi kwa niaba ya mkurugenzi, ili tuweze kupambana kupunguza au kuondoa kabisa maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi.
Asante sana, nitarejea kwako punde. Mtazamaji, kama ndio unaungana nasi na msikilizaji wa Radio Sengerema ambaye umetenga muda ili kufuatilia kipindi hiki maridhawa, tukukumbushe tu kwamba hili ni jukwaa huru. Tunazungumzia masuala mazima ya afya, ikiwa ni wajibu wetu na washtiti wa shughuli hizi za afya na maendeleo kwa ujumla, kwa sababu tunasema huwezi kuingia katika maendeleo kama afya pia ni regerege. Nielekee kwa Bwana Mnyeti. Leo watu wanaogopa maambukizi ya ukimwi kuliko homa ya ini. Yaani ukizungumza HIV ni kama umezungumza kitu ambacho I see ni jambo fulani ambalo ni kama geni fulani, na wakati tukirejea kwa hayati John Pombe Magufuli, Mungu amlaze mahali pema peponi, alisema kwamba tujifunze kuishi na magonjwa haya, tujifunze kuishi na korona. Leo korona ipo inazunguka kwa watu, lakini ni kama watu wameifuta kichwani, wanafikiria mambo mengine, ila akitokea mtu wa kutia neno kwenye korona inatanuka, linakuwa kama ajenda nyingine mpya. Kwa nini watu bado wana mitizamo hasi kuhusiana na maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukimwi mwenyewe?
Asante ndugu mtangazaji.
Lakini pia nafikiri ulikuwa unaelekea huko, utuambie pia Bwana Mnyeti ni nani
Kwa majina yangu naitwa Juma Mnyeti, mwenyekiti wa baraza la watu wanaoishi na maambukizi ya ukimwi halmashauri ya Sengerema. Ni kweli mtu anapogundulika na maambukizi anaonekana ni kama vile ni mlima mrefu ambao labda ukiufananisha na sawa na Kilimanjaro kuliko milima yote ya Nyamazugo, Kasungamile na wapi. Kwa hiyo unajulikana mlima Kilimanjaro kwa sababu ya urefu wake, na hii inajulikana kwa sababu gonjwa lenyewe lilivyoingia lilijulikana ni la watu ambao ni washarati. Kumbe tulilichukulia huko tu sivyo. Si wote wameambukizwa kwa sababu ya uasherati, wengine wameambukizwa kwa njia mbalimbali,
ama kuwahudumia watu wengine.
kwa kuhudumia watu wengine. Aidha watu mnaanguka kwenye gari, kuna mtu ana maambukizi, ukishavujua ile tamu unaambukizwa bila wewe kujielewa. Kwa maana hiyo sasa ndio wamelichukulia hilo kwamba watu wenye ukimwi ni kwa sababu ya usherati, kumbe sivyo.
Na hapa kumekuwa na mitizamo chanya, kumekuwa na mitizamo hasi. Huko tulikotoka miaka kadhaa, kwenye mbali na maadhimisho ya siku ya ukimwi yenyewe, zile kauli mbiu zilikuwa zinakuja tu kuchochea kile ambacho kipo kwenye jamii kwamba jamani, unyanyapaa si jambo jema. Lakini leo tunaona dhana ya unyanyapaa, kwa sababu haizungumzwi sana, ni kama inakwenda inatanuka tena, inaongezeka, na si unyanyapaa tu katika swala zima la virusi vya ukimwi na ukimwi wenyewe, ni katika magonjwa mbalimbali. Hapa kwenye corona tu tumeona, tumepita kwenye mpito fulani, unaona kabisa mtu akipiga chafya pale, watu nakwambia inakuwa mtafutano hapo. Hii dhana ya unyanyapaa ikoje katika jamii, kabla sijahama na kwenda kwa mchangiaji mwingine?
Ndugu mtangazaji, Unyanyapaa ni kweli upo kwa sababu elimu yetu ilikuwa bado haijapanda sana. Na baada, ninaweza kutoa mfano tu kidogo. Baada ya kuingia madarakani Rais Magufuli, unyanyapaa pale ulikuwa umefifia sana, lakini kwa sasa umeanza kuibuka upya. Lakini ukiangalia namna ya unyanyapaa unavyofanywa, kwa sababu unyanyapaa uko aina mbili, unaweza ukanyanyapaliwa au wewe mwenyewe ukajinyanyapaa. Kwa mfano, mimi niliitwa sehemu za Buchosa. Mama mmoja alikuwa ameolewa. Wakati anaolewa hakumwambia mume wake kwamba ana maambukizi. Wameishi naye. Basi safari moja mama akapata safari, huyu baba naye akapata wageni pale kwake. Alipopata wageni akaita mtu wa kuwapikia. Kumbe mama anatunzia dawa zake chini ya unga. Mama ameenda kupika kuchota unga, akawa amechota kopo la dawa. Sasa mume wake baada ya kuona hivyo, huyu aliyeitwa kuja kuwahudumia, baada ya kuona akamwambia mume wake. Mume wake kuja kuangalia akaona kuna dawa ambazo hazijui. Sasa akamsubiri alivyokuja, kamuuliza hizi dawa za nani? Mimi sijui. Hujui zimekujaje humu kwetu? Wala hata sijui, zingekuwa zangu si ningesafiri nazo. Sasa kukawa na mvutano, nikaitwa mimi ili kama mwenyekiti wa baraza la watu wanaoishi na maambukizi kwenda kuzitambua zile dawa. Nilifika nikakuta makopo kama manne hivi, nikayatambua kwamba ni dawa za kufubaza maambukizi ya ukimwi. Lakini nikaendelea kutoa elimu pale. Baada ya kutoa elimu ya kuwaomba wakapime, mme aligoma kwenda kupima, kwamba mimi siwezi kwenda kupima kwa sababu nimeshagundua mwenzangu kumbe ana maambukizi, sasa naenda kupima ili tutafute nini? Basi bwana akang'ang'ania ili aweze kuachana na yule mama, lakini nikaendelea kuwasina kuwajenga. Yule bwana akakubali, wakaenda wakapima. Hadi leo mji ule unaendelea vizuri. Baada ya sasa ya kujiweka wazi mama kwamba ile hali ni ya kwake kweli, anayo maambukizi, na yule bwana akajua kwamba mke wangu anaishi na nini, na maambukizi. Ndio sasa hivi ni wa kwanza kumbeba kwenye pikipiki kumpeleka kwenye CTC kuchukua dawa. Kwa hiyo maambukizi ya kwa aina mbili, unaweza ukajinyanyapaa wewe au unaweza kunyanyapaliwa na wengine. Lakini unachotakiwa ili unyanyapaa uishe, jiweke wazi kama tunavyojiweka sisi viongozi. Mimi ni mwenyekiti tangu 2015, nimekuta halmashauri hii bado ina hospitali mbili zinazo CTC mbili, nisiseme hospitali. Baadaye ndio zikaanza kuzaliana kuzaliana kwenye uongozi, baada ya kulifikisha kwenye kikao cha CMAC kuwaomba wanaohusika ili waweze kufungua CTC zingine, na kweli lilivyokaliwa vizuri, sasa hivi kila kona au kila kata kuna CTC. Kwa hiyo hata ule unyanyapaa wa kukimbiana umeshapungua. Sasa mimi nachukulia kwenye kata yangu, ukija utanikimbia kwenda wapi? Ninakuelewa fulani una maambukizi. Kwa hiyo unachotakiwa ni kusii tu ukachukue dawa. Asante.
Na mtazamaji, bila shaka umesikia kutoka kwa Bwana Mnyeti. Labda tukupe elimu tu kidogo. Hakuna ugonjwa unaoitwa ukimwi kimsingi. Kuna virusi ambao wao wanashambulia kinga za mwili. Kwa hiyo magonjwa mengine inakuwa ni rahisi kukushambulia endapo hizo kinga ama CD4 zikipanda, na unaweza ukaishi maisha ambayo hata yule ambaye hana maambukizi mko sawa, kwa sababu haya maambukizi ya hivi virusi ni Ni mashambulio, kwa maana kwamba askari wanaolinda mwili wanakuwa wameshambuliwa, ni kama wamezidiwa nguvu. Na mtu anaweza kuwa na kinga yake iko chini, si kwa sababu ana maambukizi ya virusi hivi. Hata magonjwa mengine anaweza akashambulia hizi kinga na zikawa chini. Na hatuzungumzii virusi hivi vinavyoshambulia hizi seli kwa maana ya ukimwi. Kwa hiyo tujengeane uelewa, na kwa sababu leo tumekuwa na mitizamo huko kwenye jamii kwamba mgonjwa wa ukimwi. Mimi huwa najaribu kulitafuna hili neno, linanipa ukakasi kidogo. Yaani hakuna ugonjwa wa ukimwi isipokuwa kuna virusi ambavyo vinapelekea upungufu wa kinga mwilini. Sasa ukiniambia upungufu wa kinga mwilini ni ugonjwa, ninapata shida kidogo. Na yawezekana hata kwenye jamii huko mitizamo hii imejengwa hivyo na ikawa namna hiyo. Ndio maana hawezi mtu kuanzishiwa hizi dawa endapo ile kinga yake kama hizi CD4 ziko zimebalance, ziko vizuri, hata kama inaonekana kwamba maambukizi ameshayapata. Hapa tupo tunajengeana uelewa. Nikukumbushe kwamba nina wageni wangu ambao nimewaita kwenye hili jukwaa ili tuweze kuzungumza. Nina Bwana Mohamed Kombo, nina ambaye ni mratibu kutoka CHAK, lakini pia nina Dionizi ambaye ni kijana hapa, hujamsikia sauti yake, utamsikia hivi punde. Lakini nina Juma Mnyeti ambaye ni mwenyekiti wa Konga wa wilaya hii ya Sengerema, lakini nina Elizabeth Faustini. Hawa Elizabeth na Dionizi wanawakilisha kundi la vijana, lakini pia nina Dr. Newton Joseph ambaye ni mratibu wa kudhibiti ukimwi kwa hapa Sengerema. Nimerejea kwa Elizabeth Faustini, mwakilishi wa kundi la vijana, au tuambie pengine huko mtaani ukizungumza dhana nzima ya virusi vya ukimwi, watu wanapokeaje, hasa kundi la vijana? Tunazungumza na kundi la vijana ambao ninyi leo mmewawakilisha.
Huwezi hata kutembea kutoka senta huko unatembea yani kama hauna amani kabisa, maana huko amesha kunyanyapaa.
Kwa hiyo mtazamaji, unyanyapaa bado upo. Unyanyapaa bado upo. Tunasema hoja kubwa si tatizo lenyewe, ila ni vile ambavyo tunajitathmini na tumebeba nini ndani yetu kama Watanzania, kama wanadamu na kama wadau wa afya. Kila mmoja ni mdau wa afya kwa sehemu yake. Kwa hiyo dhana nzima ya unyanyapaa tumeambiwa hapa na Elizabeth kwamba bado ni kikwazo fulani. Mtu akimwona, hata kama angekuwa tu hao wanafunzi wetu pale wenye mahitaji maalum, unaona mtu hawezi kumsaidia, hata anakutana naye njiani hawezi kumsaidia. Sasa hiyo ni dhana fulani ya unyanyapaa na inarudisha nyuma yale malengo endelevu ya dunia kufikia watu wote tuwe na huduma zinazofaa kwa mfanano. Nielekee kwa Bwana Newton Joseph ambaye ni mratibu wa kudhibiti ukimwi kwa hapa Sengerema, na pia utupitishe kwamba majukumu yako ni nini. Karibu sana.
Asante. Nashukuru ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Dr. Newton Joseph. Ni mratibu wa kudhibiti ukimwi, homa ya ini, kifua kikuu pamoja na magonjwa ya zinaa, ambapo kwa hapo awali tulikuwa tunatumia neno DAC. Sasa hivi tunaitwa DASHCO, kwa sababu imeongezeka homa ya ini pamoja na magonjwa ya zinaa na kifua kikuu. So haya magonjwa yanaingiliana. Sawa.
Ndio.
Yes, tunashirikiana na wadau wengine ambao wanatusaidia kama serikali kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa kutuletea kinga, dawa kinga, kinga zenyewe pamoja na dawa za kufubaza maambukizi ya virusi vya ukimwi. Yes, wadau hao wanatoka nchi za nje, ambapo kuna mashirika mengi. Kwa kwetu hapa kwa wilaya ya Sengerema na mkoa wa Mwanza tunashirikiana na shirika linaitwa ICAP. Yes, ni international organization hiyo ina support sana masuala ya virusi vya ukimwi, lakini pia kuna wadau wengine ambao wanahusika na masuala ya kifua kikuu. Tunashirikiana nao pamoja na tohara. Najua tohara ni kinga mojawapo ya kudhibiti maambukizi, ueneaji wa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tunashirikiana na wadau mbalimbali kuhusu swala hilo.
Naam, kabla sijahama hapo kuna mambo mawili ni kama umeyachokoza kidogo. Yes. Kuna jambo moja, iwapo mtu hasa labda iwe mwanamke amebakwa ndani ya masaa 24 afanye nini? Na pia ugusie sehemu ya tohara, inamkinga kwa asilimia ngapi huyu mtu endapo akifanya tohara? Kwa sababu ni kampeni ambazo zimekuwa zikitangazwa sana, lakini unaona mwitikio ni mdogo mpaka inabidi wataalamu watumie vyombo vya habari na matangazo, na wakati ni hitaji la kawaida kabisa la mwanadamu, pengine hasa kwa mwanaume. Ni utupitishe hapo kidogo ili tuongeze ufahamu.
Yes, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Tuanze na swala la kwanza la mama ambaye amebakwa ndani ya masaa 24. Cha kwanza kabisa, baada ya kuwa amefanyiwa tukio hilo, alitakiwa kuripoti polisi ili aje na PF3. Kwa hiyo anatakiwa kuhudhuria kituo chochote kilichopo karibu yake ndani ya masaa 24 kabla, ili aweze kupata huduma, hasa apate huduma ya kupimwa na kutambulika kama ana virusi vya ukimwi. Kama atakuwa na virusi vya ukimwi, ataingizwa kwenye mfumo wa kutumia dawa ya kufubaza virusi vya ukimwi. Lakini kama ataonekana hana virusi vya ukimwi, ndipo atapewa dawa kinga kwa ajili ya kuzuia asipate maambukizi ya virusi vya ukimwi, na inafanya kazi 99% kama ataiwahi. Yes.
Na dawa kinga hii anatakiwa apewe ndani ya muda gani? Kwamba ukivuka muda gani anaweza kuwa katika eneo, kuwa katika uwanda wa maambukizi.
Yes. Kiutaratibu na utafiti anatakiwa apate dawa ndani ya masaa 72, maana yake ndani ya siku 3, asizidi masaa 72 toka muda ule alipobakwa. Kwa hiyo anatakiwa awai mapema ili aweze kupata dawa hizo, dawa kinga. Yes. Kwenye swala la tohara tunasema tohara inakinga kutokupata maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa 60%. Yes, kwa asilimia zile 40 zinazobaki ni njia zingine ambazo zinaweza kuzuia, kwa sababu tohara kwanza, ukifanya tohara maana yake umepunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa 60%. Basi zile 40 unatakiwa upate kinga zingine kama hujafikia muda wa kuwa na mahusiano unabidi uache kwanza, hasa kushiriki tendo la ndoa. Lakini pia unaposhiriki tendo la ndoa na mwenza wako hakikisha unajua hali yake ya maambukizi. Kama anaishi na virusi vya ukimwi unahitaji kupata elimu kutoka kwa wataalamu, lakini pia unatumia kinga. Yes, kikubwa ni kinga au kuacha. Waga tunasema kuna ABC, yani unaweza uka abstain au ukawa na ukatumia condom. Yes, kwa ni hivyo. Kwa hiyo kwenye swala la tohara ndo tunasema linadhibiti pia hasa kwa vijana. Kwa hiyo tohara tunafanya kampeni sana. Kwa mfano sasa hivi kampeni inaendelea ya kuhusu kupata huduma ya tohara kwa watoto vijana chini ya kuanzia miaka 15 na kuendelea. Ni bure kabisa. Tena inatolewa Sengerema vituo vyote. Ukienda mission, ukienda hapo project Sengerema kituo cha afya, ukienda Sengerema hospitali ya wilaya na hospitali na vituo vingine vyote kama Katunguru, Busisi, pote unapata huduma hii. Ni bure. Ni bure. Na sasa hivi kama nilivyosema, wadau wanatoa hii huduma na wanatembea sasa hivi mitaani, wana gari. Kuna gari ambalo wamekuja nalo linaweza likapaki sehemu yoyote, inaweza ikapaki mnadani, mara nyingi linapaki mnadani pale uwanjani. Ukiona gari kama hilo unatakiwa kwenda kupata huduma hiyo ikiwa una miaka 15 na kuendelea. Lakini pia utapata huduma nyingine ya bure Ambayo ni ya upimaji. Utapima ili ujue hali yako ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo vijana wanashauriwa, tunawashauri, tunawaomba pia muweze kujongea mtakapoona, popote mtakapoona gari hilo, mnakaribishwa sana kama mtaogopa kufika vituoni. Yes, kwa hiyo tunashukuru pia kwa wadau hao.
Ndio. Umeelezea mambo mengi na yenye mashiko pia kwa yule anayetufuatilia, bila shaka kuna cha kujifunza. Na wewe mtazamaji pia ambaye ni mdau wetu pia, elimu hii sikuache bure, utoke na kitu cha kujifunza, kwa sababu tumekuwa watu wa kunyoshea vidole wengine, hatujapima afya zetu. Yawezekana ukifahamu afya yako ni vizuri kuenenda kwa mjibu wa afya, mwenendo wa afya ya mwili wako. Mtaalamu hapa sasa naelekea kwa Dionisi. Mtaalamu wetu hapa Bwana Newton Joseph, daktari huyu ametuambia moja ya njia ni kwa abstain. Sasa kwa vijana kuna uwezekano wa kijana kujizuia,
Asante mtangazaji. Kwa majina naitwa Dionisi Simoni, ni kijana ambaye leo hii nawakilisha kundi la vijana kwa upande wa kutoa elimu kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa kwa kijana, kwa swali ulilouliza, kwa kijana ana uwezekano wa kuambukizwa endapo kama atajiingiza katika tabia hatarishi au mazingira hatarishi. Tumekuwa sisi vijana katika mazingira ambayo tunajiingiza ni hatarishi au tunajiingiza katika tabia ambazo ni hatarishi, ambazo tabia hizi sasa zinaweza zikasababisha au kuongeza zaidi kwa kasi, kwa kiwango kikubwa ongezeko la virusi vya ukimwi. Mfano wa tabia hizo ni kwa mfano uvutaji wa sigara, uvutaji wa sigara, unywaji
ikiwemo sasa tuweke kwenye makundi ya nini, mihadarati, yani madawa ya kulevya, vitu ambavyo vinampoteza mtu, wanasema unapoteza network.
ya. Kwa hiyo katika tabia hizo sasa kijana anapokutana na anapoanza tabia za namna hiyo, inakuwa ni rahisi zaidi kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na mazingira hatarishi kwa vijana, kwa mfano kuhudhuria katika kumbi za starehe, hiyo na yenyewe ni hatari sana kwa vijana, au kupita kwenye sehemu ambazo ni hatarishi kabisa,
Kwa mfano hasa vijana wa kike nafikiri.
hasa vijana wa kike kuzurura usiku inaweza ikasababisha au kupelekea kukutana na vijana wenye tabia chafu, wakaweza wakambaka, na kupitia hilo sasa mazingira hayo akaweza akapata maambukizi.
Nirejee tena kwenye swali langu la msingi, sifa ya mwalimu huwa hatusahau topic. Kuna uwezekano wa kujizuia kijana, kwamba sasa moja ya njia ambayo ametuambia dokta hapa ni kwamba kujizuia ndo nafikiri ndo njia ya kwanza, nyingine zinafuata kwamba atatumia kinga, atafanyaje, atajua hali ya mwenza wake. Lakini vipi hii habari ya kujizuia kwa vijana imekaa?
Kwa upande wa habari ya kujizuia kwa vijana, bado kidogo kuna changamoto. Bado kidogo kuna changamoto kwa sababu mara nyingi vijana wanajiamini sana kupita kiasi. Ukimwambia kwamba bwana nenda kapime kuhusu swala la maambukizi, hawezi kukuelewa tu kirahisi rahisi, kwa sababu anavyojiona, anajiona ni mwenye afya njema, mwenye nguvu. Kwa hiyo
Yaani anapima kwa macho.
yani anapima kwa macho, anajiona mimi wa kwenda kwanza kwenda kunandi Kupima. Kwa hiyo uwezekano wa kujizuia kwa vijana bado ni changamoto, lakini kwa asilimia chache tunaweza kijana akaweza akajizuia, ana uwezekano wa kujizuia kama akiamua na akajitambua kabisa kwamba nikapime. Akienda kupima ndipo ataweza kupata ushauri wa afya zaidi kutoka kwa madaktari, watamshauri na kuachana na tabia au makundilika yenye tabia hatarishi.
Nitarejea kwako kwa swali kama ama nianzie kwako pia alafu niende kwa Elizabeth kwa swali kama hilo, wakati naye anaandaa majibu. Je, kuwa mfuasi mzuri wa masuala ya imani inaweza kutoa mchango wa kijana huyu kumtengeneza kuwa mwenye tabia njema ambazo zinaweza kumpunguzia kasi ya kwenda huko kwenye kumbi za starehe, kwenye kuingia kwenye ngono ambazo si salama, kujizuia kwa sababu anaona kuna Kiswahili kinatumika kwamba kuwa na hofu ya Mungu, kufuata masuala ya imani. Hapa tuzungumzie dhehebu kwamba mtu huyu labda Muislamu huyu, wote kwa sababu anakwenda kumwabudu Mungu, na misingi yote inamfundisha kijana kuwa kijana mtaua, kuwa kijana ambaye anatunza ujana wake kwa misingi ya imani. Je, kuwa mfuasi wa masuala ya imani ina mchango gani kwa kijana kumuondoa kwenye kundi hatarishi la ambalo inaweza kumpelekea hata maambukizi muda mwingine?
Ndiyo, asante. Kuwa mfuasi mzuri wa masuala ya kiimani, kwanza inamjengea kijana uwezo wa kujiamini, uwezo wa kujitambua yeye ni nani, ana malengo yapi na ana wajibu gani katika kanisa, hata katika jamii inayomzunguka. Mafundisho ya dini kwa upande wa vijana yanamsaidia kijana kwanza kuwa kijana imara na kumwepusha na tabia hatarishi. Kwa hiyo kuna mchango mkubwa sana wa haya mafundisho na umuhimu mkubwa sana wa kutoa mafundisho ya dini kwa vijana ili waachane na tabia hatarishi.
Asante sana. Nirudi kwa Elizabeth. Umesikia alichokijibu Dionisi, na hasa nyie vijana wa kike, kwa sababu ile neno nakupenda yani huwa ni jepesi sana, yani linapokelewa kirahisi sana bila kujua kwamba anayekupenda anakupenda kwa misingi ipi, na wapo tu ambao wanavuruga vuruga tu maisha, lakini kwa vile wanakuja na lugha laini mnawaelewa. Sasa kufuata masuala ya kiimani, iwe msikitini, iwe kanisani, iwe ili kuwa kijana wa maana, tunasema hivyo kwa Kiswahili cha leo, ina mchango wowote?
Kuwa mfuasi mzuri wa imani, mchungaji akianza kuomba, unamueleza shida yako. Ukishamueleza shida yako, anakwambia weka maji ya upako, usitumie nini, usitumie dawa. Kwa hapo tayari ameshakupotosha. Na ukifika nyumbani kweli unaweka maji ya upako, unafungua redio akiwa anaomba, unakunywa hayo maji. Kwa hiyo ukishakunywa hayo maji, magonjwa nyemelezi huko yanakunyemelea tu wadudu.
Kuna kitu mtazamaji hapo, kama ni kama kachokoza kitu fulani, kuna kitu kipi ambacho pengine tungeenda mbali zaidi tukakipata pengine kama kwa waratibu hasa. Kuna hiki ambacho mtu anafuata labda mienendo ya kutumia dawa na ana hali nzuri kabisa. Unajua leo mtu anaweza akapandisha CD4 zake na ukajikuta wewe ambaye hujaambukizwa afya yako ni dhaifu. Huyu mtu anakuambia kwamba ARV ni mama wa maajabu. Yaani ni kwamba kwa miezi mingapi hapa mtu akitumia kwa uaminifu na lishe nzuri anakuwa yuko strong, anakuwa na afya nzuri na yuko vizuri kabisa. Lakini unakuta mtu amekwenda kwa mchungaji wake kama alivyosema Elizabeth hapa, anaambiwa kwamba hapa ukimwi hauoni ndani, kwa hiyo kuanzia leo usitumie dawa. Na alichokisema hapa Elizabeth kwamba mchungaji anaomba huko na wewe anakwambia shika redio. Sasa kuanzia leo umepona, usitumie dawa. Na kweli haya mambo yamekuwa yakitokea. Labda kwa vile amechokoza Elizabeth, Nirudi kwa niende kwa Bwana Mohamedi, afu baadaye tutakwenda kitaalamu imekaaje kwa Bwana Joseph. Karibu sana bwana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ambavyo amechokoza kama unavyosema dada yangu hapa, kijana mwenzangu, kwa sababu na mimi bado ni kijana tu. Bila kupepesa macho, lazima tukubali kwamba unapozungumzia swala la afya ni swala ambalo linabeba hatima ya mtu, na unapokwenda kwenye masuala ya kiimani vivyo hivyo ni swala ambalo lina uwanda mpana au linachukua maisha karibia 90% hadi 80% na ya mwanadamu yoyote. Sasa kumekuwa kuna miingiliano kati ya wataalamu wa afya na hawa watu wa imani ambao wanatusimamia sisi kwenye imani zetu. Sasa kwa namna moja au nyingine, tatizo liko wapi? Tatizo lipo kwenye sehemu moja tu ya uelewa, kwa sababu tunaambiwa hivi, hata Mwenyezi Mungu alitupa sisi maarifa, alitupa sisi uwezo wa kuwa tofauti na kiumbe yoyote yule duniani kwa kutupa maarifa, na maarifa yakatupa sisi utambuzi, kujua kwamba ile ni taa na ile kazi yake ni nini. Kwa hiyo hawa wenzetu wa kiimani lazima wakubali kwamba kuna sehemu inatakiwa shida au tatizo fulani litatuliwe kwa kutumia utambuzi, kwa kutumia maarifa tuliyopewa na Mungu. Kwa sababu ukienda ukimwangalia daktari kazi anayoifanya, utazunguka utazunguka kwenda kutafuta huo msaada mahala popote, hutaupata wa namna hiyo. Kumbe kwa namna nyingine hata yeye daktari anafanya kwa niaba ya Mungu. Kwa hiyo kwa alichokisema dada yangu, huo ni upotoshaji, kusema kwamba haya maji ya upako, kusema kwamba huu udongo, kusema kwamba hiki nini kitakwenda kukufanya wewe usipate mashambulizi ya magonjwa fulani fulani fulani. Na tunatolea mfano hapa maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini kuna namna nyingi. Kuna wengine wanaumwa kisukari, kuna wengine wanaumwa ugonjwa mbalimbali, lakini wanatumia hivyo vitu kwa kama msaada wa kwamba asipate tatizo kulingana na ugonjwa waliokuwa nao. Kwa hiyo watu wa kiimani, sisi kama waelimishaji kuhusiana na masuala haya ya afya, lazima tutengeneze mazingira ya kuambizana ukweli. Saa nyingine tutumie maarifa aliyotupa Mwenyezi Mungu na utambuzi, tukaelimika, kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema someni kadri mnavyoweza, nendeni bara, nendeni pwani, umbali wowote, tafuteni nini? Elimu. Ile elimu ni Mungu ndo alituelekeza. Sasa hiyo elimu tukiipata, lazima tuitumie kwa manufaa. Hiyo biashara tunayoifanya ya kutoa maji ya upako, mtu asinywe dawa kusema atapona, ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Naam, mtazamaji umesikia hicho kinachozungumzwa. Sio mimi, wanazungumza wadau hapa na wataalamu na wafuatiliaji ambao wanafanya evaluation huko kwenye jamii. Sasa nirudi kwa dokta hapa, pengine hilo lina athiri namna gani? Kwa sababu kwa mujibu wa imani ile ninayoiamini mimi ni kwamba Yesu alipowaponya akawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Yaani kwamba akisha hakikisha kwamba amejiridhisha kwamba huyu tayari ametoka kwenye hali aliyokuwa nayo, anamwambia nenda kajionyeshe kwa makuhani. Kwa sababu kama uwezo wake Yesu mwenyewe ulitosha kabisa kufanya kila kitu, asingewaambia wakajionyeshe kwa makuhani, kwa maana kwamba wale ndio wanagonga muhuri wa kwamba mtu huyu yuko sawa. Sasa maana yangu ni kwamba wangetoka kwenye maombi, wameshaombewa, lakini pia nendeni kwa madaktari, wanasemaje? Kwa sababu vipimo si vinaonyesha kwamba huyu tumecheki mara ngapi, mara 4 mara 5, tumeverify kwamba huyu hakika kile ulichomfanyia huko, sisi kama makuhani sasa tumepiga muhuri kwamba huyu yuko sawa. Na mwisho wa siku watu wanakatiza matumizi ya dawa, mwisho wa siku watu tunawapoteza. Tumepoteza watu kwa njia hii hii. Naambia kwamba wewe huwezi tena kuingia kwenye changamoto. Na mbali na hilo, tumekuwa tukiombea mpaka watu kwamba zinaombewa simu, kesho kutaamka kuna miamara, na tunakubali kwa sababu tumefikia huko. Karibu sana tupate ufafanuzi.
Asante ndugu mtangazaji. Swala la imani ni swala mtambuka sana. Yaani Tukisema watu wanaoaminika sana na hasa jinsia hii ya K, yes, inatuletea inapata changamoto kubwa sana kwenye swala la imani, kwa sababu wanaume hawasali wanaume hawasali sana, ila wanawake kidogo. Sasa ukitoka kwenye imani, kwenye swala la afya inatuletea changamoto kubwa sana. Changamoto ambayo tunapata kwa hawa watu wanaoenda kwenye imani, wachungaji wanaowaambia kwamba kikanyaga mafuta umepona. Kama juzi juzi hapa nimeona mtandaoni kuna mtu ameenda amepima CD4 zikawa vizuri, akapima wingi wa virusi vya ukimwi, yeye akaambiwa target not detected. Yeye akasema ameambiwa kwamba hauna virusi vya ukimwi, kwa hiyo umepona. Kwa hiyo mchungaji akaamuru kwamba wewe sasa umeona uwepo wa Mungu, unaona umepona. Wakati huo hawajui tuseme watumishi wetu hawa walihitaji wapate elimu pia ya masuala ya afya ili watakapokuwa wanatoa ushuhuda ule waweze kuwaeleza ni nini hasa kwenye yale majibu walioyapata. Mtu anaambiwa target not detected, anamaanisha kwamba virusi vya ukimwi havionekani. Kwa sisi wataalamu wa afya tunasema ukipata majibu kama hayo ya kwamba CD4 zako ziko vizuri, maanake tukitaka kusema CD4 ziko vizuri inatakiwa zianzie 1000 na kuendelea. Hapo ndipo tunaamini kwamba wewe uko sawa na ambaye hana virusi vya ukimwi. Yaani kwenye kinga za mwili unakuwa uko sawa kabisa na mtu ambaye hana virusi vya ukimwi. Lakini ukiambiwa target not detected, maana yake tuna lenki ya kipimo chetu kina lenki ya kuhesabu virusi vya ukimwi kwenye damu. Kuna target ambayo imewekwa kwamba ikiwa chini, yani wale wadudu wamelala kiasi kwamba hawaonekani kuna ile target, hawaonekani wakiwa wanafanya kazi yao ya kushambulia mwili. Wamo, sio kwamba wameisha, wapo, lakini hawaonekani kuna ile kasi ya kushambulia mwili. Hiyo ndo tunasema kipimo chetu sasa ndo kinasema target not detected. Lakini virusi vipo vimelala. Sawa. Kwa hiyo hawa wachungaji wanavyowaambia au mashehe wanavyowaambia kwamba jamani, unatakiwa uache dawa kwa sababu umeonekana umepona, wanakuwa wanaharibu. Kwa hiyo changamoto tunaopata kubwa ni ufuasi mzuri wa dawa. Yaani ufuasi mzuri unapotea, kwa hiyo wanakuwa na ufuasi mbovu, ndipo baadaye wanapopata magonjwa nyemelezi na kusababisha vifo. Kwa sababu kama ulivyosema mwanzo kwamba ukimwi sio ugonjwa, nilikupata muda ule unasema ukimwi sio ugonjwa. Ni kweli ukimwi sio ugonjwa, bali na ni upungufu wa kinga mwilini ambao unasababishwa na virusi. Virusi ni wadudu wale wanaoshambulia kinga ya mwili na kufanya mwili unapoteza kinga, unapata upungufu, ambapo sio tu virusi vinasababisha upungufu huo. Kuna utapiamlo. Utapiamlo pia unasababisha upungufu wa kinga, na ndipo unaona kwa mfano kwa watoto au watu wazima, ukipata utapiamlo unaanza kuharisha, unapata magonjwa ya kuharisha, kifua kikuu kinaamka. Ndipo hivyo hivyo pia kwenye upungufu wa kinga mwilini unaosababishwa na virusi vya ukimwi. Mtu anaambiwa usile vyakula vya aina fulani kwa sababu una kisukari, lakini anapoenda kukanyaga mafuta au anapewa maji kaambiwa kunywa, kesho na kesho kutwa anaambiwa na mchungaji, bana wewe amini umepona. Nimeshapata kesi nyingi sana. Mtu anaambiwa kwamba bana, mimi niliambiwa niamini nimepona, kwa hiyo niendelee kula vile vyakula. Ndipo anapokula anapata kisukari kinaamka kama kawaida, anaweza akapoteza uhai. Sasa hapo ilibidi wataalamu wanaohusika kwenye ngazi ya jamii watusaidie tuweze kupata au kama wanasikiliza redio na kuangalia waweze kupata elimu hii kwamba Tunatakiwa tushirikiane wakati tunamsaidia huyu binadamu mwenzetu katika imani, lakini pia katika kujali afya yake. Hawezi kupata waumini 10 kama kati yao 10, 8 wanaishi na magonjwa haya ya muda mrefu, kisukari, kifua kikuu, wana maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia pressure. Kama tutakuwa tunawaaminisha kwamba wamepona pasipo kutumia dawa, tunaweza tukapoteza hao waumini tunaowahitaji. Tutamuokoa nani sasa kama watu wote tunawaongoa? Tunataka tuwaongoe katika imani, lakini katika mambo ya kijamii tuitakiwa tuwaelekeze pia kwamba wanahitaji waendelee kupata dawa na waweze kuwa na imani kama wanavyosema kwenye vitabu vya dini, Mungu alisema jiokoe nami nitakuokoa. Kwa hiyo wakati unajisaidia, kujisaidia ndio pale kumeza dawa. Lakini naye pia katika maombi unaweza katenda miujiza kwamba ukapona, lakini wakati huo unatumia dawa. Yes, kwa hiyo changamoto kubwa ni hizo.
Naam, mtazamaji, tukiwa tunaelekea kutamatisha kipindi chetu, kipindi hiki kimekuwa na manufaa makubwa, bila shaka unafuatilia na mambo mengi tumejifunza hapa. Sasa tunakwenda kwenye majumuisho ili tuone tunatokaje, kwa sababu hili ni jukumu letu sote, kupitia jukwaa hili, lakini pia kupitia Radio Sengerema ambayo inarusha matangazo haya pia. Tumekuwa tukikuletea vipindi hivi vya afya, lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha tunapokutana hivi mabadiliko yanakuwepo. Mimi ni mdau wa kusoma pia Biblia. Naambiwa kwenye kitabu cha Mwanzo kwamba ikawa asubuhi ikawa jioni, siku ya kwanza. Mungu alipotazama akaona ya kuwa ni vema. Tafsiri yake kwamba unapotenda mambo uwe na feedback na evaluation, ufanye tathmini na ufuatiliaji wa kile unachokifanya. Hiki ambacho tunakifanya, je, kinaleta mabadiliko kwa huyo ambaye yuko hapo karibu mwenye tabia kama hizi ambazo zinasemwa hapa? Kwa sababu imani tupu bila matendo imekufa. Maandiko yanatuambia wewe ukiamini kwamba nimeponywa kwa maji ya upako, hebu sasa upande wa pili twende tukajionyeshe kwa makuhani. Na kujionyesha kwa makuhani, madaktari wapo badala ya makuhani wale wa wakati ule. Daktari ana mchango mkubwa. Kuna wakati maisha ya mwanadamu yanakuwa dilema, bila shaka ni hivyo. Anaweza kuwa mama mjamzito hapa anajifungua, lakini daktari anaona hapa nimebaki dilema, kuna mawili, either mmoja survive, mtoto ama mama. Sasa mtu anayeweza kuamua hivyo, kwa nini unampuuza ambaye anayaamua maisha yako? Yawezekana wewe ni tunda la kutoka kwa daktari ambaye aliamua uwepo ili huyu atangulie ama huyu atangulie wewe uwepo, ama kwa vyovyote vile. Kwa hiyo tusipuuze kabisa kile unachoelekezwa na madaktari, hebu kifanye angalau ili tuweze kuvuka salama. Bwana Mohamed Kombo, nirudi kwako kwa dakika moja hivi na nusu ya majumuisho. Nini tufanye ili tuweze kutoka pamoja? Lengo tuvuke pamoja. Tusiache kundi ambalo linaelea na kukosa mwelekeo huko nyuma. Tunaona kuna watu ambao wanapotea kwa sababu ameambiwa hivyo na mchungaji. Kuna watu ambao wanajipoteza wenyewe kama alivyotuambia mzee wetu hapa, mwenyekiti wa Konga, kwamba kuna mtu anajinyanyapaa, yani yeye anakuwa chanzo cha tatizo. Yeye anazalisha matatizo, labda kwa vile mimi niko hivi na nini na nini. Lakini kuna watu wako strong kweli kweli, na wanapiga kazi zao vizuri, wanalea familia zao vizuri. Uzuri wa virusi vya ukimwi ni kwamba mtu anaweza kusurvive akizingatia kanuni za afya miaka 40. Sasa mimi siwezi kuona kama ni tatizo hili, ni mtu tu ambacho amekibeba, amebeba kitu gani huko kichwani. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kabla sijaenda kukujibu swali lako la kujumuisha kwamba nini sasa kifanyike, ningetoa rai au ningetoa wito wa muhimu kabisa katika kipindi hiki waweze kusikiliza wanajamii wote. Kwanza lazima tukubali kitu cha msingi cha kwanza kabisa, lazima tuzifahamu hali ya afya zetu. Hakuna kitu muhimu na cha msingi kama kujua ustawi wa afya yako katika wakati huu uliopo ikoje. Ndio maana hata wenzetu wadau wa Konga na wadau wengine ambao tunashirikiana nao wanahamasisha kitu cha kwanza kabisa watu wakapime, watu watambue hali zao. Sasa labda tutumie data kidogo kuzungumza hichi kitu. Tunaweza tukachukua miaka miwili, atuchukue hata mitatu, tukiangalia hali ilivyo ya upimaji Katika halmashauri yetu inashuka. Lazima tuseme hapa hadharani. Tukiangalia mwaka 2022 watu ambao walipima wote kwa ujumla walikuwa ni zaidi ya 500,000 kama na 27,000 hivi. Lakini 2023 watu ambao wamepima wakaongezeka kidogo, wakawa kama 582,000. Lakini tunapozungumza mwaka huu kwa maana ya 2024 watu waliopima hadi kufikia Novemba, kwa maana ya mwezi uliopita, walikuwa ni watu 200,000 tu na 27,000. Sasa unaweza ukaona kutoka 500,000 na 527,000 hadi 582,000 hadi 227,000 ni gepu kubwa sana. Lakini tukienda kwenye watu ambao tunawakuta na maambukizi pia wanapungua, na wakipungua maana yake ile prevalence au kiwango cha maambukizi kinafanyaje? Kinapungua. Sasa kinaweza kikawa kinapungua, lakini uhalisia ni kwamba wanaopima pia wanafanyaje? Wanapungua. Hivi ndio maana tunaona hali ya maambukizi mwaka 2022 ilikuwa ni asilimia 3.2. Wanawake wakiwa na 3.0, wanaume wakiwa na 3.2. Lakini 2022 kikapungua kikaja 2.6. Lakini 2024 tunavyozungumza sasa hizi ni 2.4. Kwa nini kimepungua? Kinapungua kiwango cha maambukizi kwa sababu hata idadi ya watu wanaojitokeza kwenda kupima inafanyaje? Inapungua. Sasa tunaweza tukasema tuna mafanikio, lakini lazima turudi nyuma tuangalie taarifa, data. Data zetu, je, zinaonyesha kweli tuna mafanikio? Data zetu zinaonyesha tuna mafanikio kwa sababu tumepunguza maambukizi. Lakini watu wanaojitokeza kupima ni wachache. Je, wale ambao hawajapima? Sijui kama naeleweka hapo. Kuna watu wengi wanakuwa hawajapima. Kwa hiyo wakiwa hawajapima, wamepima wachache, tunapata taarifa au tunapata data ya watu ambao wana maambukizi wachache. Sasa nilikuwa nataka nimaanishe nini kutoa hizi taarifa au hizi data? Ni kwamba lazima watu tujitokeze kwenda kujua hali ya afya zetu. Hapo ndo kuna ile hoja ya kujibu sasa swali lako la kwamba nini kifanyike. Watu lazima wajitokeze kwenda kupima. Sisi tunashirikiana na wenzetu Konga. Naona hawa Konga ni watu ambao wamejiweka wazi, ni watu ambao wanafuata ufuasi mzuri wa dawa, wanaishi vizuri. Na labda inaweza ikawa sisi ndio tuna afya mgogoro kuliko hata hawa. Saa nyingine. Kwa hiyo watu wajitokeze kwenda kupima. Sisi kama wadhibiti wa ukimwi ngazi ya jamii tunafanya jitihada za kila namna kuelimishana. Lakini cha pili, lazima watu wachukue tahadhari alizozungumza pale dokta, zile tahadhari kuwa upstairs kwamba bwana, sasa nadhani umri wangu haujafika wa kushiriki matendo haya ya ngono nisifanye. Lakini pale inapobidi, jamii nzima itambue, pale inapobidi kuna haja ya wewe kuingia kwenye hayo makundi ya kushiriki matendo ya ndoa, au umeenda kwenye sehemu za starehe, unajua ni sehemu hatarishi, umeenda sehemu za migodini, kuna mwingiliano wa watu wengi, mwaloni, tafadhali sana chukua tahadhari. Tahadhari hizo sisi kama waratibu tunasambaza kondom katika maeneo hatarishi hayo yote. Zaidi ya kondom 100,000 kama na 12,000 tangia Januari hadi Novemba tumezisambaza. Na tuna dispenser zile huwa tunazifunga katika maeneo ya gesti, maeneo ya kumbi za starehe, maeneo ya maloni, watu wa mgodini tunawapa kondom. Kwa mfano Sota tumewapa zaidi ya kondom 200,000. Tumewapa kondom kule, maboksi ya kondom. Kwa nini tunawapa? Tunatambua pamoja na kwamba kuna watu watakuwa na uwezo wa kujizuia, lakini kuna namna fulani binadamu anaweza akasahau, akashindwa, akakutana na vishawishi. Sasa unapokutana na vishawishi, kuna njia ya pili, zile ABC, tumia kinga. Hiyo ni njia ya pili. Lakini nini kifanyike kingine? Lazima sisi kama wadau muhimu wa kupambana na ugonjwa hili la ukimwi tutambue kwamba ukimwi sio ugonjwa mbaya. Ukimwi sio ugonjwa ambao unamfanya mtu asiendelee kuishi. Kama ulivyosema awali, sio ugonjwa wa kusema ni ugonjwa wa ukimwi, ni upungufu tu wa kinga zile ambazo zinasababishwa na vile virusi. Kwa hiyo lazima sisi kama wanajamii tuwe mstari wa mbele kupunguza unyanyapaa, na sio kupunguza, kuondoa unyanyapaa kabisa. Kwa sababu tunasema akiwa amefiwa jirani yako, wewe unaweza usijihisi ile hali ya kufiwa mpaka utakapofiwa wewe. Vivyo hivyo, kwa sababu ana maambukizi mtoto wa fulani, mtoto wako hana maambukizi, unaweza ukaona ni akifanyiwa unyanyapaa ni sawa, lakini siku akifanyiwa mtoto wako ndio utaelewa kwa nini chumvi haiwezi kukufaa asubuhi, itakufaa mchana kwa ajili ya ugali. Kwa hiyo lazima tupunguze unyanyapaa kwa namna yoyote. Tunashirikiana na Baraza la Watu Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi Konga, wadau mbalimbali, ICAP, Kizazi Hodari, watu wa Watu wa nani hapa wanaitwaje hapa juu, hawa wa Gesemani hapa, ile shirika hawa watu wa nini, kuna shirika liko hapa Gesemani tunashirikiana nalo pia vizuri sana. Hawa wadau lazima wanapokuja kwenye jamii tuwape ushirikiano, tuwasikilize, lakini pia ile elimu tuende tukawe mabalozi, tuisambaze kwa watu wengine. Leo tupo 2.4 maambukizi, tunaifurahia, lakini lazima tuangalie nani amepima, nani hajapima, ili tuweze kupunguza maambukizi haya, kwa sababu tumejiwekea mikakati, malengo kufikia 2030 tusiwe na maambukizi mapya kabisa. Vivyo hivyo ukienda kwenye yale malengo ya kidunia, tunataka tuwe na jamii ambayo inapata ustawi wa kiafya kwa pamoja, huduma ziwe bora kwa pamoja. Sasa ili tupunguze maambukizi kufikia 2030, lazima tuchukue tahadhari, lazima tujikinge, lakini lazima tuendelee kuelimishana kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wapo. Lakini kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji tunaahidi tutaendelea kupambana, tutaendelea kutekeleza shughuli au afua mbalimbali kuelimisha jamii kupunguza maambukizi mapya.
Asante sana kwa ufafanuzi mzuri. Niende kwa Dionisi kama kuna lolote kwenye majumuisho hapo, maoni, ushauri, chochote juu ya kundi la vijana, karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa ujumla ni kwamba kwa watu wanaotusikiliza sasa na pengine kwa namna moja ama nyingine wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, mimi nipende kuambia kwamba wasikate tamaa. Wasikate tamaa, watambue kwamba ugonjwa huu ni hali tu ya kawaida ambayo inaweza ikampata binadamu yoyote. Na kwa ushauri wangu sasa kwa vijana wenzangu na kwa wasikilizaji wanaotusikiliza sasa hivi ni kwamba ushauri wangu ni kwamba moja, wasikate tamaa. Upaswi kukata tamaa kabisa. Utambue kwamba kukata tamaa ni kosa kubwa sana katika maisha yako ambalo ukilifanya linaweza likakugharimu wewe pamoja labda na kizazi chako. Kwa hiyo upaswi kukata tamaa kabisa. Zingatia dawa, meza kwa wakati. Lakini jambo la pili, usikubali kukatishwa tamaa. We mwenyewe usijikatie tamaa, lakini watu watakapokuja sasa kujaribu kukukatisha tamaa, watasema, utasemwa na jamii maneno ya kila aina, lakini yale yote yasikukatishe tamaa. Vumilia, jitahidi kuwa na moyo wa uvumilivu. Jitahidi kuwa na moyo na umwombe Mungu akujalie moyo wa uvumilivu ili uweze kuyabeba haya yote. Lakini jambo la mwisho, we mwenyewe sasa upaswi kuwakatisha tamaa watu wengine. Utakiwi kabisa kuwakatisha tamaa watu wengine. Unapokutana na jamii au kundi lenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, usiwakatishe tamaa, bali unachotakiwa uwaite kwa pamoja. Unapopata nafasi, washauri, waelekeze namna gani waishi, namna gani wazingatie. Na ushauri wangu kabisa kwa upande sasa wa viongozi wa dini wanaotusikiliza kwamba wajitahidi huko kanisani, wanapo kanisa linakusanya watu wengi, na wajitahidi kuwaelimisha watu, wasaidiane na madaktari, wataalamu wa afya kuwaelekeza watu, kuwafariji, kuwatia moyo. Na tukumbuke jambo moja, sala na kazi. Sala na kazi kwa maana rahisi au tafasiri rahisi, anza na Mungu na kisha mambo mengine afuate. Maana yake unapomeza dawa, kabla hujameza dawa, muombe Mungu, mtangulize Mungu, muombe Mungu kwamba Mungu, ninameza dawa zangu hizi ni kwa ajili ya kitu fulani, zikaweze kujenga mwili wangu, Zikaweze kuujenga mwili wangu, niendelee kuwa na afya njema na niweze kupata nguvu, niendelee kukutumikia wewe. Kisha meza dawa zako safi. Mungu atakubariki na utakuwa katika hali iliyo safi kabisa. Asante.
Asante sana kwa neno ambalo linarejesha afya kwenye mifupa. Ni neno zito sana ambalo linatia nguvu fulani ya kuendelea na safari. Bila shaka tunaweza tukapata mtumishi wa Mungu ambaye anajitosheleza hapa. Asante sana. Tuelekee kwa mzee Mnyeti Juma, karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Ndugu mtangazaji, kinachotakiwa sasa hivi ni elimu. Ni elimu. Kwa nini nasema elimu? Watu walio wengi elimu zetu hazitoshi. Tunazo lakini hazitoshi, kwa sababu tunaona mwenzio anapopata shida ndio sehemu ya kwenda kuvunia, na ni sehemu ya kwenda kusemea. Ninakumbuka mimi nimepata maambukizi 2011, lakini nilipopata maambukizi hayo nikiwa kijijini, vidole vilinisonta. Sasa maajabu ya Mungu, waliokuwa wananisonta wengine tunao kwenye dawa, waliokuwa wananisonta wengine wameshatangulia. Sasa najiuliza, hivi vidole vimeenda wapi sasa? Si wao walijiamini kwamba ni wazima? Hakuna mzima dunia hii. Kinachofuata ni kufata taratibu zilivyo. Mimi kama muunganishi wa watu wanaoishi na maambukizi pamoja na halmashauri, ni mengi nimeyapitia, nimeyaona, nimeyashauri. Lakini pia elimu hatuchoki kuitoa. Tuitoe elimu sehemu zote, japo watu wanaona ni kazi kutolewa elimu kwenye baa. Anakuona ni mtu wa ajabu, amekuja kusimama kwa ajili ya kuniambia mambo ya ukimwi hapa, huko anashusha bia yake. Lakini sehemu zote elimu tuitoe, akataya kubali, lakini elimu tufanyeje? Ipo siku ataikumbuka elimu unayomwambia. Kwa hiyo mimi nashauri tu, ninashukuru sana halmashauri ya Sengerema, kweli imekaa vizuri, imekaa vizuri, na hasa kwa hao wenye maambukizi imewasimamia vizuri. Kuna halmashauri zingine huwezi ukakaa na chaki hivi au daki, anakuwa ni mtu wa tofauti. Mimi nimezunguka sehemu nyingi, kwa sababu siwezi kusema sana, ila nimechaguliwa kwenye mikoa 8. Kwa hiyo ninahudhuria kila halmashauri 59 za kanda ya Ziwa. Halmashauri zingine hata kama kuna kikao cha Simaki hapaswi aingie. Hao wawakilishi wetu wa Simaki hawapaswi waingie. Wanachaguana kutoka ofisi ya maendeleo ndio inaenda kuwakilisha kwa niaba ya watu wanaoishi na maambukizi. Lakini sisi hapa tuna fursa, tuna wawakilishi, lakini bado katibu wa Konga au mwenyekiti anaingia kwenye kikao kile. Kwa hiyo hoja zetu zinasikilizwa kwa sababu tutakuwa wengi, watatu, kila mmoja atatoa hoja yake. Mwisho wa safari tunakubaliana kwamba hili lijengeke. Ndio maana tumepigana hapa, halmashauri ya Sengerema imesambaza kila kona, inatoa dawa za kufubaza. Kwa hiyo naishukuru sana, na elimu pia iendelee kutolewa. Inapotolewa elimu, kuna wengine wagumu, unamwambia leo kwamba kuna kifo, bunduki inaua, lakini hawezi kusema kwamba mimi naacha leo hii wizi. Utamwona na kesho ameenda kuiba, matokeo atapigwa risasi, atakufa. Kwa hiyo elimu iendelee kutolewa, tutafaulu tu, tutashinda.
Wakati naelekea kuhama kwako kwa sekunde chache, kuna watu ambao anatoka kituo A anakwenda kuchukulia dawa kituo B. Takwimu za huku hazimtambui, takwimu za kule anakokwenda zinamtambua kama mkazi wa eneo husika, lakini mwisho wa siku sio wa huko. Zikija takwimu kwa Sengerema kwamba wanaofuatilia dawa, wanaofuata dawa ni watu wangapi, tulitarajia labda Tutamke hiyo idadi labda wako 10, kumbe wako 12, 10 na wale wawili wanachukulia Misungwi. Changamoto hii mmekuwa mkikutana nayo?
Hii changamoto ni kubwa sana, na hasa hospitali ya Sengerema inapokea watu kutoka sehemu mbalimbali. Katoro wapo wengi tu wanakuja, na sio hao tu, na hapa hapa Sengerema wengine wanatoroka wanaenda kuchukulia Mwanza, wanaenda kwa mfano nimefuatilia kuna mtu mmoja anachukulia dawa Shinyanga kutoka hapa Sengerema.
Hofu ni nini ili asifahamike?
Hofu ni kwamba ni ule kujinyanyapaa tulikutamka. Yeye alishajinyanyapaa peke yake kabla ya watu hawajamnyanyapaa. Yeye aliogopa kwamba nikichukulia Sengerema nitajulikana, umaarufu wangu huu nionekane nachukua dawa, watanisemaje? Kwa hiyo tayari huyo ameshajinyanyapaa, lakini hilo lipo tena, ni kubwa, sio dogo. Asante mtangazaji.
Ndio. Elizabeth, karibu sana kwa lolote, neno lolote la kuwatia moyo vijana na kuwaachia ujumbe. Sasa uwape ujumbe, kwa sababu tumeona kwa mchungaji wa nchi kavu huyu. Yani ni mchungaji asiye na kanisa, ametoa neno lenye mashiko kabisa. Karibu sana.
Asante sana. Nawashauri ndugu zangu tuendelee kupima. Kwa hiyo ndugu zangu nawashauri tu tuendelee kupima, tuendelee na kutumia dawa vizuri.
Asante sana. Sasa tuhitimishe na Dr. Newton Joseph, karibu sana.
Asante. Kwa kuhitimisha, ningependa kusema swala moja ambalo ni gumu sana hasa kwa wanaume. Wanaume tunatakiwa kuhudhuria kliniki pamoja na wake zetu ili tuweze kujua hali ya maambukizi ya kwetu na wake zetu ili tuweze kuwalinda watoto walioko tumboni. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kama alivyosema Chuck, tunatakiwa tupate watu wanaojitambua hali zao kwa kupima. Maana yake tuongeze idadi ya kupima. Kundi kubwa ni wanaume, lakini pia kuna kundi lingine la vijana. Vijana namaanisha wa kike na wa kiume, miaka 15 mpaka 24. Kuna shida hasa kwenye upimaji. Hawataki kushiriki kwenye masuala ya afya. Wanajiona wao wapo perfect, yani wao hawana ugonjwa wowote, yani wenyewe kwa sababu wanaona wana nguvu, wanahisi hawana magonjwa. Lakini kwa kujiamini huko ndiko kunasababisha idadi kubwa ya vijana wanaoishi, watu wanaopata maambukizi mapya ni vijana, kwa sababu hawashiriki katika huduma za jamii. Sio kupima tu, hata uzazi wa mpango na huduma zingine wanatakiwa kushiriki vijana. Nikiunganisha na wanaume kujua hali za wake zao pamoja na watoto pia walitakiwa wafanye hivyo. Baada ya hapo tukijua idadi fulani kwamba watu wengi wamepima, tutajua pia wangapi ni wazima, ni wangapi wamepata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Watakaopata virusi vya ukimwi kwa idadi hiyo tunahitaji wote kwa pamoja waweze kutumia dawa na kuwa wafuasi wazuri wa dawa ili tuweze kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Kwa maana ipi? Kwa maana kwamba tutakapopata wafuasi wa dawa wengi, wafuasi wazuri, kama nilivyosema, tukikuta katika vipimo kuna target not detected, maana yake haviwezi, havionekani, pia haviwezi kuambukiza. Kama havionekani haviwezi kuambukiza kwa sababu dawa hizi tulizonazo sasa hivi zinafubaza maambukizi ya virusi vya ukimwi vizuri. Ndiyo sababu ya kuzuia maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Na kama tutapata watu ambao ni wamepata maambukizi, tunasema hawana maambukizi ya virusi vya ukimwi katika idadi ile ya wingi waliopima, tuendelee kujikinga, wengine kwa kutumia kinga ambazo ni tunaweza kusema ni condom, lakini pia kuna dawa kinga kwa makundi ambayo yapo katika mazingira hatarishi, hasa Wenza ambao mmoja anaishi na virusi vya ukimwi alafu mwenzake hana virusi vya ukimwi, kuna dawa kinga ambayo atatumia kwa wakati ule ambapo watakuwa wamegundulika mmojawapo ana virusi vya ukimwi, watatumia ndani ya miezi 6 baada ya kuwa vile virusi vimefubaa kwa kiwango kile ambacho tunasema havionekani na haviambukizi. Kwa hiyo anaweza akaacha na hawezi kupata maambukizi maisha yake yote kama atafata ushauri wa daktari. Kwa hiyo watazaa, watashiriki tendo kama kawaida. Wengine pia ambao
Hapo hapo daktari, ni anayetumia ni nani? Ni huyu ambaye ameambukizwa ama ni huyu ambaye hajaambukizwa?
dawa kinga anatumia ambaye hajaambukizwa kwa ajili ya kumkinga asipate virusi vya ukimwi, wakati mwenza wake akiwa anatumia dawa zile za kufubaza virusi vya ukimwi ipasavyo, mpaka tutakapofikia ile hatua ya kuonekana vile virusi vya ukimwi. Sawa, ndiyo hiyo itamjengea huyu ambaye hana virusi vya ukimwi asipate zaidi, asipate kabisa. Ambapo inaweza kawa ni mume akawa na virusi vya ukimwi, mke hana, mke anaweza akaendelea kuwa salama pamoja na watoto, au mke ana virusi vya ukimwi, mume hana, mume anaendelea kuwa salama pamoja na watoto. Njia nyingine ya kuweza kukinga virusi vya ukimwi kwa makundi haya ambayo ni hatarishi ni hawa wa kujidunga. Wanatakiwa waachane na masuala haya ya miadarati, yes. Na hawa wenzetu hasa jinsia ya kike mara nyingi ndo tulionao katika jamii yetu ya Sengerema wanaofanya biashara za ngono katika kumbi za starehe. Kuna dawa hizi, dawa kinga zinawafaa sana kwa ajili ya kukinga katika shughuli zao watakapokuwa katika shughuli za kujiuza, waweze kujiuza wakiwa salama kabisa. Kama atatumia kondom, lakini kuna uwezekano wa kupasuka. Kwa hiyo akiwa anatumia kondom na dawa hizi za kuzuia kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, inamjenga yeye kutokupata ukimwi mpaka atakapoamua kuacha kazi yake. Kwa hiyo anatakiwa atumie zile dawa kinga mpaka muda ule atakapoacha hiyo kazi, kwa sababu unakuta mwingine ana changamoto za kifamilia, anasema mimi sina namna yoyote, lazima niingie katika biashara hii. Kwa hiyo atafanya ile biashara mpaka atakapoona sasa nimetosha kufanya biashara hii, ndipo atakapoacha zile dawa. Kwa hiyo atafanya biashara yake salama, na atakapoondoka ataondoka akiwa salama. Hizi dawa kinga zinapatikana hospitali zote za wilaya ya Sengerema na vituo vya afya. Kwa hiyo karibuni sana kwa ndugu wasikilizaji ambao wapo kwenye makundi hayo maalum ili uweze kujikinga. Kwa hiyo maana yake kufikia 2030 tutakuwa tumeondoa kabisa maambukizi ya virusi vya ukimwi nchini kwetu, kuanzia wilayani mpaka taifa na duniani kote kwa kufata haya. Naweza kusema nashukuru sana, yes, ndugu mtangazaji.
Na mimi ni kushukuru sana. Ambacho amekizungumza Dr. hapa Joseph ni kwamba kuna mtu huwezi ukambadilisha kwa nguvu. Kama imetokea mtu yuko kwenye biashara hizi, kwenye hiyo biashara ambayo sio halali, ili aweze kutoka salama. Mimi niseme sina la ziada, ni washukuru sana washiriki wangu ambao umetenga muda kuja kushiriki katika jukwaa hili na kipindi hiki. Nikukumbushe mtazamaji, nilikuwa na Bwana Mohamed Kombo ambaye yeye ni mratibu kutoka CHAK, lakini pia Dionise Simoni ambaye ni kijana mwakilishi wa kundi la vijana. Nilikuwa na Elizabeth Faustine ambaye ni mwakilishi wa kundi la vijana, lakini nilikuwa na Juma Mnyeti ambaye ni mwakilishi wa Konga, na tulikuwa naye Dr. Newton Joseph, mratibu wa kudhibiti ukimwi kwa upande wa Sengerema. Nikushukuru sana, tumezungumza mambo mengi na yenye mashiko, lakini yasikuache hivi hivi, yalete mabadiliko, na tutakuwa na vipindi kadhaa, na nitamwalika hapa dokta ama jopo lote ili tuweze kuzungumza kuhusiana na mada ya kinga pekee.
Ikiwemo na kundi la vijana pia kuabstain, kwa sababu ni shida kidogo kujizuia, na hili sio kwa vijana tu, hata kwa watu huko kwenye watu wazima huko kwenye ndoa wapi, kujizuia hii nayo ni changamoto fulani. Na kutumia matumizi haya ya dawa kinga pia tuone matumizi yake na elimu yake pia, tutakuwa na kipindi kingine. Uwe na siku njema, heri ya Krismasi na mwaka mpya, na mwaka wako huo mpya unaokwenda kuanza uwe na mafanikio na fanaka. Asante na siku njema.